Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya mchezo wa jana ambao ulichezwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara JKT Tanzania dhidi ya Yanga, na kutoka kwa matokeo ya sare ya bao 1-1, bao ambalo lilifungwa la Yanga lilifungwa na Patrick Sibomana na kwa upande wa JKT Tanzania likifungwa na Michael Aidani. Wakati mchezo huo ukielekea ukingoni dakika ya 88 hivi, beki wa Yanga Lamine Moro na kiungo wa JKT Tanzania, namzungumzia Mwinyi Kazimoto, walitolewa uwanjani kwa kadi nyekundu baada ya kuzuka kwa vurugu. Baada ya vurugu hizo, klabu ya soka ya Yanga ilimpa adhabu ya kumkata mshahara, namzungumzia beki wao Lamine Moro. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Yanga waliposti video ambayo inamuonyesha kocha mkuu wa Yanga, namzungumzia Luc Eymael, akiomba radhi akiwa na beki wake, namzungumzia Lamine Moro.
Here the coach Luc Eymael. I want to apologize to TFF and to the opponent for the overreaction of my player today. But it was a tough battle on both sides, and unfortunately, Lamine Moro is a human being, but sorry for that. I want also to apologize to the opponent of JKT Tanzania about this movement of Lamine, this overreaction. Normally, Lamine is a good guy. He's not a fighter. Yes, he's fighting a good spirit on the pitch, but he's not a guy who overreacted like that. But it happens to everybody. I'm sorry for TFF and I'm sorry for the team of JKT Tanzania.
Good evening, everyone. My name is Lamine Moro, from a defender from Young Africa. Today in the game, I did something that was very bad. I overreact. So I wanted to apologize. I'm very sorry for what I have done. I never done this kind of thing before, but the temper was very high. That's why I did that. So I want to apologize to my opponent, what I did to him, to the fans, to the theater, to the TFF, all the Tanzanians. I apologize what I have done. It will never happen again. So I'm very sorry. I'm very sorry for everyone.
Hiyo ndio video ambayo inamuonyesha kocha Luc Eymael akiwa na beki Lamine Moro wakiomba radhi. Kadi aliyoipata Lamine Moro inamfanya akose mchezo wa Jumapili dhidi ya Azam FC unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa sare hiyo ya jana inaifanya Yanga kufikisha pointi 55 nyuma ya Azam yenye pointi 57 na vinara wenye pointi 72.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.